Jamani, katika biashara si tumeathirika sana. Biashara sasa si nzuri kabisa. Kukiwa na maandamano hivi watu wanaogopa kutoka, watu hawaji masokoni, soko inakuwa baridi, hatuna kazi kabisa. Tuomba haya maandamano yaishe, tuendelee na biashara zetu vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Muhammad Ali, ni mwenyekiti wa soko la Marikiti na ni mfanyaji biashara katika hili soko la Marikiti kwa muda mwingi. Hali ya nchi sahii na baadhi ya hii miji yetu imekuwa baridi sana kulingana na hii mwito wa maandamano. Hata haswa ukiangalia katika soko yetu hii kumekuwa hakuna biashara, watu hakuna, na tumeketi kama ambaye tuko ufuo wa bahari tuangalia maji ya kifuma na yakijaa. Kwa hivyo hali ndio imekuwa hivi katika masoko yetu, na hususan pia surrounding ya nje ya soko kumekuwa baridi sana, hakuna biashara yoyote inaendelea. Kila mtu anahofia kuja mjini ama kuja masokoni ama kuja katika maduka kununua bidhaa, kulingana hakujui kutakuwa na fujo wakati gani wala muda gani. Kwa hivyo hii ndio hali ilivyo katika soko letu hili, kuko baridi, kila mtu yuagojea mnunuzi aje, na hali ndio ilivyo sahi katika soko la Marikiti letu. Twafurahi kwa kutembelea Abu Shuraim, na uangalie mji na uangalie biashara zile ziko sahihi kulingana na vile hali ya uchumi ilivyo nchini Kenya. Shukran.
Sawa. Uelezee tu kwa vipi leo yaenda vizuri biashara ama imeshuka kwa sababu ya maandamano?
Maandamano, kazi imeshuka Abu Shuraim.
Kama hata nianze basi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji, kama unavyoona tuko Marikiti hapa katika jiji la Mombasa, na kama nilivyotangulia kusema ya kwamba twaona kuwa movement iko chini sana, si wafanyaji biashara, si wanaozunguka barabarani, na nimeona niingie hapa ili nipate uhakika kutoka kwa wauzaji wenyewe, watuambie vipi kuhusu biashara leo inaendelea vipi.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Omar, nawaambia kwa kazi imeshuka kidogo, si kama kawaida vile tunavyotarajia. Hata ukiangalia parking zetu pia magari yameadimika kabisa, alhamdulillah. Lakini kwa kazi kulingana na kawaida yetu, kazi imekuwa chini kidogo, kwa hususan kwa hii wiki alhamdulillah, lakini Mungu atajalia kila lenye kheri na sahali inshallah.
Mimi nakuulizia kuhusu siku hii ya leo, kwa vile kwa kuna habari kwa labda kutakuwa na maandamano, waionaje siku ya leo?
Kwa siku ya leo vile tumepata habari kuwa kuna maandamano, hata makastama wetu pia wamepotea, wameogopa, wamekuwa na hofu ya kuja kununua bidhaa zao.
Sawa, shukrani.
Wamepotea sana.
Tuambie na wewe wauza nini na nini hapa?
Hizi tunauza ma spices. Sisi duka letu ndio hilo, ma spices, ma hibiscus, mamuringa, kila kitu.
Wanasikia sana kwenye area hii Alkasus, Alkasus, Alkasus ni nini?
Alkasusi almujarrab.
Na
Alkasusi almujarrab, alkasusi inasaidia mishipa, damu kutembea vizuri, uchofu, kiuno.
Okay.
Inaleta mahanjumati pia alkasusi. Na alkasusi ukija, alkasusi ndio hii hapa tunao, huwa tushaitanganya kabisa.
Na ni ipi? Na ni ipi?
Ndio hii hapa alkasusi. Alkasusi almujarrab huwa tumeitanganya alkasusi mgombero. Hii hapa inasaidia sana, ni dawa. Na ukija kwenye duka letu utapata inshallah Marikiti, store number Mackinnon Market, store number 16 inshallah. Alkasusi almujarrab.
Yani pia huwa inaamsha network. Ndio.
Inaamsha network, inaleta mahanjumat.
Okay.
Inshallah.
Okay, shukran bwana, barakallahu fik.
Afwan, afwan, Allah barik.
Inshallah. Salimia bajomba bwana.
Inshallah.
Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.